Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Ni kuweka msingi wa haki. Ndugu zangu, nisipokuwa kiongozi wa kutenda haki, si tu kwamba nitakuwa siwatendei haki wananchi wa Arusha, lakini sitakuwa najitendea haki mimi mwenyewe na uzao wangu. Wananchi wanaodhulumiwa, wananchi wanaonyanyaswa, wananchi wanaocheleweshwa na kuzungushwa kupata haki zao, mimi nimekuja kusimama kwa niaba yao. Kwa kama kuna mno, yawe ni Monduli, yawe ni wapi, kokote kule uliko, iwe ni Arumeru, ili mradi una haki yako na unajua hii ni haki yangu, mimi sitajali kama hujasoma, sitajali kama una pesa, sitajali kama una ndugu ambaye ana mamlaka. Nitasimama kwenye nafasi yangu kuhakikisha unapata haki yako. Kwa watumishi wote ambao mko kwenye mkoa, mjue msingi wa kwanza wa mkuu wenu wa mkoa, hilo sihitaji kusoma kwenye kanuni yoyote, ili mradi ninajua chama chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu wa haki. Rais wa nchi yetu ni mtu anayetaka nini? Nitalisimamia usiku na mchana. Jambo la pili ni uwajibikaji. Mmenipokea vizuri sana, ila tutageukana sio muda mrefu. Mmenifurahia sana, ila tutageukana muda sio. Sitajali wewe ni nani, baba yako ni nani, ulipataje hicho cheo, hizo ulipata kwa kuhonga, ulipata kwa rushwa, ulipata kwa uganga, nitakula sahani moja na wewe. Lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Huyu alikuwa mwenezi, sasa katoka kwenye uenezi, atakuja amepoa. Unajua kuna watu wanasema sasa hivi labda atakuwa amejifunza. Hamna nilichojifunza zaidi ya kuwashughulikia wazembe, wavivu na wala rushwa. Sina elimu nyingine yoyote. Mimi hata niwe mkuu wa mkoa wa siku moja inatosha. Lakini awepo mtu mmoja tu amejua kwamba kuna mwanaume alipita hapa. Mimi kakaangu Mongella anatumiaga akili nyingi sana kueleza watu. Mimi huo muda sina. Yaani kakaangu Mongella yeye anatumia akili nyingi, anakuwaza kwa sababu wengine anaweza kaona ni mtu mkubwa kidogo, umbo lako ni kubwa kuliko la kwake. Sasa nawaza mimi huo muda sina. Mimi nimekwambia hapo mwanzoni nimechelewa. Kwa hiyo niwaombe watumishi wote mlioko hapa na walioko kwenye maofisi sehemu mbalimbali kazi yake, kwa kuwa mshahara unaokula ni kodi za wananchi hao wanaouza mchicha, wanaoendesha bodaboda, wanaouza vibanda vyao, wanataka wahudumiwe kikamilifu. Katika uwajibikaji huo, ndani yake utangulize utu. Umuone mtu anayekuja pale, angelikuwa ni wewe. Mimi kwenye ziara tuliokuwa nao wanajua, unafika mahala unamsikiza mtu, unajua kesho njoo kesho kutwa, faili lako limepotea. Mara unaenda kumuita mtaani, njoo nimeona pale ofisini kuna barua yako, naweza kukusaidia. Ni nini hasa? Kwa hiyo ningeomba sana sana katika hilo eneo la uwajibikaji, kila mtu awajibike na usisubiri kusimamiwa na mtu. Ichukulie nafasi kama ni baraka kwako, ichukulie nafasi kama ni upendeleo Mungu amekupa. Ili na niwaambieni watumishi wa umma, hizi nafasi tulizo nazo zinabeba adhabu ya pili tofauti na mtu ambaye hana hiyo nafasi. Kwa sababu wewe ukipewa watu kuwa chini yako, manake unahesabiwa juu ya hao watu. Kwa unaweza ukaichenga, ukakichenga Chama cha Mapinduzi, ukamchenga kiongozi wako wa serikali, ukamchenga Rais Samia.
Lakini kwenye kiti cha enzi huwezi kumchenga Mungu. Tusifikiri mafanikio tulionayo katika familia zetu kwa njia za kukandamiza watu na kunyima haki zao na kupola mali zao yana baraka. Tunapanda mbegu mbaya.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.